Msichana, naendelea tu kukukumbusha kwamba acha kumvumilia mwanaume ambaye sio mume wako. Yaani huyu ni mwanaume tu umekutana naye, ni boyfriend, hajafika hata kwenye level ya mme. Hata kama ni mchumba, ni sawa, ni mchumba wako, kwa sababu saizi wanaume mtu anaweza akajifanya ni mchumba wako, lakini anakuwa na interest zake kwako. Akajifanya tu ni mchumba, lakini anajua anachokitaka. Kwa hiyo ukishajimaliza tu nka imekula kwako. Anavunja uchumba, anaenda kuoa mtu mwingine, au anakudampo hapo, mwingine hata huo uchumba wenyewe hauvunji. Unashangaa tu yuko huko anafunga ndoa na mtu mwingine. Acha kumvumilia mwanaume ambaye sio mume wako. Hajakutolea mahari kwenu, hajakuoa, wewe unakaa unamvumilia. Mwanaume ni mlevi kupindukia, mwanaume hakupi pesa, mwanaume hataki ufanye biashara, mwanaume hayafanyi maisha yako kuwa marahisi kwa namna yoyote. Mwanaume muongo, kila anachokuahidi hakupi, yani ni muongo, ni mdogo wake na shetani. Lakini bado umekaa hapo umemkumbatia, eti unasema ngoja tu nimvumilie kwa sababu wanaume wote wana mapungufu, hakuna mtu mkamilifu. Mkamilifu ni mumeo huyo. Mtu ambaye una chance ya kumvumilia kidogo ni mme wako, naye ni kidogo, yakizidi huwa tunaangalia cha kufanya. Yaani mtu ambaye utampa chance ya kumvumilia ni mume wako. Kama mtu sio mume wako usimpe chance, kwa sababu hiyo tunasema ni red flag, na ndio hizo unaanza kusema ngoja tu nimvumilie, mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye depression. Kwa hiyo kama msichana, feel for yourself, jionee huruma baby. Yani nobody's gonna come to save you, ni wewe kuamua leo kukua na ujionee huruma for your own tomorrow.